Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Namwomba Feisal arudi kazini. Kusudi mpira wake usife. Taenda kucheza sehemu yote. Lakini Yanga anakutaka wewe utaki. Walai fiki mbali. Walai fiki mbali.
Hizi hiyo ya wazee.
Mzimu uliokuwepo hapa mkali, mzimu uliokuwepo hapa. Mzimu uliokuwepo hapa kwenye klabu hii. Sio sisi, mzimu uliokuwepo kwenye klabu hii. Ogopa sana. Afiki mbali, walai nakwapia. Namuomba, nampenda mtoto yule. Mimi na mtoto agome. Agome asirudi Yanga. Eti acha basi usiende Yanga za wewe. Mtoto yule wallahi akicheza mpira, niko hapa kwenye klabu ya Yanga. Nipo hapa kwenye klabu ya Yanga, mpira hana yule mtoto. Angalia watu ambao wameondoka kwa shari Yanga. Ukija kuangalia nani huyu? Ngoma yuko wapi? Analima vitunguu. Kwa huko yuko, yani Yanga usiondoke vibaya, uondoke Yanga vizuri. Angalia analima vitunguu sasa hivi Ngoma. Ukija nani Banuzi yuko wapi? Naenda Yanga, naenda nani, naenda Azam, analima mpunga Kilosa. Walai na hapa analima mpunga.
Mama Manji.
Hivi unacheza na Yanga? Wewe hujui Yanga? Hii, hujui Yanga?
Banuzi yule.
Banuzi analima Kilombero mchele.
Kukosesha ushindi Yanga Misri.
Banuzi alisema naenda Azam, analima mpunga. Yanga anakuacha mwaka huu?
Mama Manji.
Walai nakwambia wewe ukiondoka, mwaka wako mmoja tu utacheza mpira. Unaofuata hamna kitu. Sasa mimi namuonea huruma, yule mama aache mdomo. Amwambie mwanae rudi kusudi uoke kwa usalama uage. Haya tuangalie Shishimbi. Alikuwa anatembea na mkataba wa timu hizi?
Nani?
Shishimbi. Mkataba wa timu hizi? Mbili. Wa Simba na wa Yanga. Mara na saini mara saini. Shishimbi unamsikia? Shishimbi unamsikia?
Kapotea.
Yuko wapi Shishimbi? Wala ucheze Yanga. Yanga haichezewi.
Yanga kuna nini wale Manji? Kuna nini?
Nakwambia yule mama Kefeta mimi namuomba kama mwanamke, kama mzazi. Amwambie tu mtoto arudi, kamalize mkataba wako, malizane nao urudi kwa usalama. Atacheza mpira mwanae tena atampenda sana. Akitaka Feisal arudi Yanga, acheze mpira wake, aagane na Yanga salama, salimini, ataenda kucheza sehemu.
Mtoto kampelekea matatizo mama yake.
Haya sio kweli. Namkatalia yule mama kashawishiwa tu na watu wapambe tu wa barabarani. Lakini hajui kama anamharibia yule mtoto. Kwa nini nilikuwa nataka yule mama auache kwanza mdomo. Amwangalie mtoto wake wakae naye chini waelewane. Na kama ana mkataba na timu nyingine mwambie nenda kamalize mkataba wako usisaini tena. Wewe mwanangu nenda pale lakini usisaini tena. Mimi namuonea huruma sana yule mama na kileta akipepeta pepeta mdomo. Unajua watu wengi na wewe mtu peke yako. Anaweza akakuharibia mtoto sijue. Wewe utasema mimi hawezi kumharibu mtoto wangu, lakini watu mamilioni ya watu na wewe uko peke yako, bora nani? Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema tu mama Feisal aufunge mdomo, asiongee. Yeye yule ni mzazi kweli anaumia. Amwambie mwanangu maliza mkataba. Hiyo timu unaotaka utaenda.
Eti alikuwa anapewa sukari, gari na sukari.
Ndio nakwambia sasa amalize. Mimi hiyo gari na sukari mimi hata siamini. Naona tu kama watu wamempotosha tu yule mama. Angekuwa gari na sukari zamani alikuwa na maisha yale yule mama Feisal. Alikuwa na maisha yale pale bandarini tukipita. Sasa hivi angalia hata mwili wake amenawili. Awaambie sasa viongozi wangu nikananyie vizuri. Kwanza Feisal ni Yanga. Mimi ninavyojua Feisal ni Yanga. Mamake mdogo nilikuwa nikimsikia Juli akiongea sisi kwetu Yanga wote, mamake mdogo Juli, mamake mdogo anaitwa Juli. Anasema si wote ni Yanga. Namuonea huruma sana Feisal. Bibi yake Feisal mzaa mama ni Yanga. Napenda Feisal arudi amalize muda wake, akiondoka ameondoka.
Kwa hiyo mama itabidi tumwambie mama sasa. Mwambie tena.
Mimi namuomba mamake Feisal kama mzazi, kama mtu ambaye anajua mtoto nisimharibie, hataki kumharibia mtoto wake, arudi akutane na viongozi wake.